Beginning, we warn you. Video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao siku hiyo walikuwa wanatoka kwenye pati nyakati za usiku wa manane. Walipokuwa njiani, walishangaa kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa limepaki pembezoni mwa barabara, lakini cha ajabu katika gari lile kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anafanya vitu vya ajabu katika gari lile. Tazama ilivyokuwa.
Ve, güey. Le estoy sacando una fotografía, güey, ve. Vean. Se ve horrible, güey, ve, güey. No mames. Está arriba de la troca, güey.
Güey, se le abre el hocico de boca, así como de oreja a oreja.
No, güey. No tiene ni el rostro definido, mira. Mira. Mames. Ve, güey, se le ven los ojos hundidos, güey. Mira la llama, mira la llama. No mames. Mira. Se le ven los ojos hundidos, güey, ve eso. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal.
Vijana wale walipokuwa hapo njiani, walipofika kwenye gari lile, walishangaa kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa yupo ndani ya gari lile, lakini cha ajabu mwanamke yule akaanza kuwasha moto. Haijulikani aliwasha moto kwa kupitia mshumaa ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaungua, lakini cha ajabu ni kwamba moto ule ulizidi kuongezeka kadri vijana wale walipozidi kukaa eneo hilo. Vijana wale kila mmoja alianza kusali kwa sala zake anazozijua mwenyewe, kwa maana kitu walichokiona waliona ni cha maajabu hakina mfano. Kwa maana vijana wale walifikiri kwamba huenda mwanamke huyu ni jini ama ni mzimu ama ni muuaji, na ndipo vijana wale kwa bahati nzuri walifanikiwa kufika nyumbani salama, na ndipo wakaona waiposti video hii ili washare na watu kile walichokiona. Kwa upande wako unafikiri nini kilichokuwa kinaendelea kwa binti huyu? Kuna binti mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina Ashley. Binti huyu aliposti video hii akasema kwamba katika nyumba yake kuna mauzauza ambayo yalikuwa yanaendelea, na ndipo siku moja usiku CCTV camera ikafanikiwa kunasa haya. Tazama ilivyokuwa. Binti huyu anajulikana kwa jina Ashley. Alipoona tukio hili akaona atege kamera nyingi zaidi ili aangalie kama kuna kingine kitafanikiwa kunaswa kwenye nyumba yake. Baada ya kuona hayo hakujiridhisha, akaamua kutega kamera nyingine huko chini ili aangalie kama kuna nini. Tazama ilivyokuwa. Did you see that well? Hebu tuambie, mbali na yote hayo aliyokuwa anayanasa, kwa upande wako unafikiri binti huyu alifanikiwa kunasa nini kwenye kamera zake? Je, ni mzimu ambao ulikuwa unawinda nyumba yake ama ni moshi tu ambao ulikuwa unapita eneo hilo? We leave it to you.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana ambao siku hiyo walienda kutembelea katika milima mirefu, na ndipo vijana hao walipokuwa wanapanda milima hiyo walichoka sana, wakaamua waweke camp. Vijana wale walilala sana muda huo, lakini kijana mmoja alikuwa anarekodi tukio zima, na ndipo cha ajabu akafanikiwa kunasa hiki. Eneo hilo kulikuwa kuna kiumbe mfano wa binadamu ambaye alikuwa ana nywele ndefu huku akiwa amevaa nguo nyeusi. Kijana huyo alirekodi bila kukiona kiumbe hicho, na hata aliporudisha kamera hakuweza kukiona tena. Na kuna picha nyingine ambayo alifanikiwa kupiga ilionyesha kiumbe kama kile kile, kumbe kiumbe hicho kilikuwa kinawafuatilia. Je, kwa upande wako unafikiri vijana hawa walikuwa wanafuatiliwa na kiumbe wa namna gani huyu? Je, kiumbe huyo ni jini, ni mzimu, ama ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatembea wote? Tunakuachia wewe. Vijana hawa waliofanikiwa kurekodi tukio hili walisema kwamba siku hiyo walikuwa ATLANTIC, na ndipo katika hali ya kushangaza walishangaa kuona kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anaogelea hapo baharini. Kiumbe hicho kilikuwa hakieleweki. Kutokana na kiumbe hicho kilikuwa hakieleweki, vijana wale wakaamua kumpachika jina na kumuita Sea Rat Devil. Kiumbe hicho kilikuwa hakieleweki. Vijana wale baada ya kuposti, kuna baadhi ya watu walisema kwamba hii ni kutokana na tabia nchi, kuna baadhi ya hata samaki hubadilika maumbile yao na kuwa kama hivi, na kuna wengine wakasema kwamba huenda viumbe hawa ni viumbe vya nyakati za mwisho. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakuachia wewe. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera. Kuna mama mmoja ambaye alikuja kukagua CCTV camera ilifanikiwa kunasa nini katika usiku uliopita, ndipo katika hali ya ajabu akafanikiwa kunasa hiki. Tazama. Mama huyu hakuamini kile alichokiona, kwa maana alimuona mwanaye alikuwa anacheza na kitu ambacho kilikuwa kinajizungusha chenyewe. Ina maana kwamba kitu kile kilikuwa kinazungushwa na kiumbe ambacho kilikuwa hakionekani kwenye CCTV kamera wala kwa macho ya nyama. Je, unahisi mtoto yule alikuwa anacheza na kiumbe gani? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alichelewa kutoka kazini nyakati za usiku wa manane, ndipo akawa anatembea na gari lake barabarani. Ghafla alipokuwa barabarani akashangaa kukutana na kiumbe wa ajabu kikiwa barabarani. Tazama ilivyokuwa. Nafikiri umemuona kiumbe huyu, hebu tuambie, unahisi ni kiumbe gani huyu? Sawa, anaonekana kama binadamu, lakini binadamu huyu amepatwa na nini? Je, ameshikwa na majini ama ni chizi ama ni binadamu tu ameamua kufanya hayo? We leave it Huyu. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.